Kilimo imeanzisha rasmi uchunguzi wa mbolea ghushi nchini ambayo imewaacha wakulima katika njia panda msimu wa upanzi ukiendelea. Kamati hiyo imeagiza mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS, kampuni ya SPL Limited ambayo inadaiwa kuzalisha mbolea hiyo na bodi ya nafaka nchini kufika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali ya jinsi bidhaa hiyo iliingizwa kwenye soko la humu nchini.
Huku uwepo wa mbolea gushi katika himaya ya taifa la Kenya ukiwakuna vichwa serikali na wakulima kote nchini, kamati ya bunge ya masuala ya kilimo sasa imeagiza shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS, kampuni ya SPL Innovate ambayo inakisiwa kuunda mbolea hiyo gushi, shirika la KEPHIS na bodi ya nafaka nchini NCPB kufika mbele ya kamati hiyo tarehe 8 ambaye ni Jumatatu wiki ijayo kujibu maswali kuhusiana na sakata hiyo.
Tunajiuliza maswali mengi sana. Hii mambo ya fake fertilizer, especially hata hii ya SPL Innovate, ilikujaje mpaka ikaenda kwa store ya serikali na ikaenda kuuzwa kama fertilizer yoyote ile halali? Na hata ingawa hii fertilizer haikuwa among ile ya program ya subsidized fertilizer. Hii ni mambo mengi ambayo tunajiuliza na tutapata majibu wakati tutapatana na hizi institutions.
Kamati aidha imemweka waziri wa kilimo Mithika Linturi kwenye mizani kwa kuendelea kukana uwepo wa mbolea gushi nchini licha ya idara husika na baadhi ya vitengo vya serikali kuthibitisha tatizo hilo.
Waziri ambaye anakana mambo ambayo shirika la KEBS limeshatuambia kwamba yalikuwa ni mbolea ilikuwa mbaya. Huyo waziri pia tunataka pengine achunguzwe, na ikipatikana kwamba hiyo mbolea ni gushi vile ilivyo, I think waziri kama yule anafaa kuondolewa katika afisi.
Wakulima kote nchini wakiendelea kuhesabu hasara baada ya baadhi yao kununua mbolea hiyo. Wabunge wanachama wa kamati hii wanasema watapendekeza wakulima hao wafidiwe.
Swala kama hili tunaungana kama wabunge wote wanawakilisha Kenya, hatutaki kujali mirengo yetu ya kisiasa. Tuhakikishe kwamba Wakenya wamelima, wamepata chakula, wameuza na kadhalika. Na wale wachache ambao wanafanya hayo mambo, tunataka kusema kwamba wachukuliwe hatua kali, wanyimwe leseni siku zijazo.
Haya yanajiri huku msemaji wa serikali Isaac Mwaura akimtetea vikali waziri Linturi dhidi ya shutuma za kushindwa kuwajibika kazini.
Investigations are ongoing over the allegations of fake fertilizer supplied to farmers with the aim of nailing down those behind the scam. Initial tests by the Kenya Bureau of Standards on the samples from the fake supplies have proved that supplies were not necessarily amongst those supplied under the subsidy program through the National Cereals and Produce Board, NCPB.
Tende Anyula, Look Up TV.
Maafisa wa